Mkapa mnaondoka na pointi 3. Mchezo mnauzungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu imeisha salama. Japo mtoto anayekula ugali na sukari hayupo, kuna ili chizi lingine halipo, lakini bado timu inaendelea kufanya vizuri. Kwa sababu Yanga ni timu kubwa, timu ni kina kikosi kipana. Kwa hiyo hatuwezi kukosa wachezaji wawili tukayumba hata siku hii, hata alale mwingine, bado timu itabaki kuwa Yanga, alafu bado itaendelea kufanya vizuri. Sababu Yanga haitegemei wachezaji kama Feisal, kama Morrison. Hao wote hawakwanza kwenye hesabu ya Yanga. Mimi namshauri bosi kama GSM, kama mdhamini wa timu, Feisal asitupasue kichwa wala Morrison asitupasue kichwa. Inabidi aachane na Yanga, yani waachane na hii timu ya Yanga. Maana hizi ni pasua kichwa. Kama hivi Feisal bado hajamaliza mkataba na Yanga, lakini hatimaye hajulikani anazurura wapi. Hata kambini haonekani. Morrison naye ni majeruhi inavyosomekana, lakini si hatuna ushahidi naye. Basi si tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imemaliza mchezo salama. Hatimaye na kujiandaa na mchezo wa tarehe 16 hapa hapa ndani kwa Mkapa. Tukimaliza nao timu inasafiri kwenda kule Mazembe. Sasa kule Mazembe leo rafiki yangu tena kapigwa, maana kundi langu niko naye. Ile itakuwa nafuu kwa mchukuzi kidogo, ili nani zipungue, hasara zipungue au wingi wa timu zipungue. Kwa hiyo nawapongeza sana Yanga, wachezeshe nao. Yaani
Ila umeshinda kama huna furaha.
furaha itawepo, furaha inawepo timu ikicheza. Tukimaliza mchezo tumeshinda, sio kila saa kukenuka unacheka nini, tushamaliza mechi. Kuna kushangilia, yani hujua hata huo ushangiliaji nao una muda wake. Kuna mnashangilia, mkipata goli, mkimaliza mnakaa kwanza, mnatulia, mnavuta pumzi. Sasa mimi nimeshinda, furaha tunazo, haturudi kinyonge, tunarudi na furaha zetu. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sio kwamba Bangala amewatia unyonge.
Hamna kwa penalti ya Bangala, penalti haina mwenyeji au penalti haina mjanja. Sema nini kilichoendelea. Na washauri sana wachezaji wa penalti zina watu wake. Ukija kumwangalia Bangala ni beki. Yaani 100% penalti na beki ni vitu viwili tofauti. Penalti zina wapigaji.
Kwa wewe angepewa nani nafasi ya kupiga?
Kwa mimi nishamsamehe. Kwa mimi kuhusu mkwaju wa penalti nimemsamehe. Penalti haina mjanja, penalti haina mwenyeji. Kwa hiyo simlaumu kupaisha, ni jambo la kawaida. Hatimaye tulikuwa tuandike goli la pili, lakini hatimaye tukapata goli la pili kupitia njia yetu ya halali. Maana tungepewa ile penalti maneno angekuwa mengi sana kwa upande wa pili. Hataki Yanga apate penalti maisha yao yote. Yaani wanataka Yanga labda apate magoli ya hapa na hapo, lakini ya kutenga wangeongea sana.
Aziz Ki ametolewa sabu kwa maana kwamba kiwango chake kama vile kilikuwa sio kizuri sana kwa leo. Nyi wana Yanga mnazungumziaje kiwango cha Aziz Ki leo?
Hamna, kwa mimi kama mshabiki wa Yanga ni kitu cha kawaida mchezaji kutolewa. Kuna siku mchezaji anaamka hayuko vizuri. Sio wote walioingia. Yaani ukiona mchezaji mpaka mpira unamkataa ujue leo kaamka vizuri. Hajaamka na furaha ya kuingia uwanjani. Sema kaingia tu kaji. Hawezi kusema jamani, hii mechi ya leo naomba mimi mpumzike. Hawezi kuliamulia katikati ya viongozi. Ila ataingia tu kwa sababu nao wakimuona mchezaji anacheza hivi wanajua kabisa huyu mchezaji leo hayuko kimchezo. Ndio maana wanafanya hesabu kama hivi.
Morocco amerudisha tena kwenye furaha goli la pili. Mnamzungumziaje?
Kape Morocco ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye spidi. Ni mchezaji, yani kwa ujumla nampongeza sana. Morocco ni mchezaji mzuri, hatimaye ameturudisha furaha kwa mara ya pili kipindi cha pili na kupata goli la pili ambaye atakuwa, yani hii ni salamu kwanza. Waje nao wengine waliotufunga mbili kwao, nao wanakuja wanakula tatu. Mbili tunarudisha afu tatu ya kwetu ya nyongeza, ya lala salama. Humu ndani hatoki mtu yoyote. Na tukimaliza hapo tunaenda kule. Mpaka tukirudi kule naona tunakutana na makolo. Hawa makolo sasa nao haina cha nyoni, haina cha nani, haina cha nani. Waje na familia zao. Ili kitakachoendelea humu ndani kwa Mkapa hatutaki lawama. Na kingine nampongeza sana rafiki yangu au kipenzi mama Samia Suluhu kwa mfumo aliouweka.
Akimwa, yani mama popote ulipo, ukiweka hela kwenye akaunti ya Dar es Salaam Yanga Afrika, sio ukajua kama utarudishiwa. Hatuwezi kurudisha hela kwenye akaunti yako tena. Ikiingia kwetu imeingia. Tunakuhakikishia Yanga itaendelea kufanya vizuri na hatimaye itaendelea kukufurahisha. We mwenyewe hapo ulipo naona umeitazama timu ya mechi ya jana na ya leo, lakini ya leo imekufurahisha maana pasi zinachezwa kama Ulaya. Mchezo
Kwani mtani wako anaferi wapi?
timu yao mbovu kwa ujumla. Timu ni mbovu, kocha mbovu, wachezaji wabovu. Kwa hiyo na watulie kama wanavyodai miaka 4.
Bana, shukrani.
Waambie poleni sana wekundu wa Msimbazi Simba. Waambie wenzao tumechukua kwa mama 25 mpaka sasa hivi. Wao wamechukua ngapi? 10. Waambie ina kazi gani?
Kwenu.
Kwanza ilikuwa ni ushindi ambao ni mzuri na sisi tulitarajia kwa sababu tulijua tuna timu nzuri, alafu na mama yule wa Tanzania nzima, Mama Samia Suluhu Hassan ameweka hela. Sisi ni nani aache hela? Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuchukua hela za mama.
Nyewe wananchi mmekuwa kama vile mnafilisi taifa. Mwanzo mlishinda 3-1, leo mmeshinda 2-0. Bangala amekosa penalti, iliwatoa mchezoni kwa namna fulani.
Hapana, mbana kutoa sisi mchezoni kwa sababu Yanga sasa hivi amejipanga kushinda magoli ya musuri, magoli ambayo anaenda na mwendo na wanaita nini ya feletition, magoli ya feletition. Kwa hiyo tunaomba tu kuambia wana Yanga ya kwamba hii Yanga sasa hivi ni Yanga ingine, ingawa mama anataka kutupatanisha na Simba, sisi tutapatana nao tu katika michezo yetu ya hapa ligi tutakuwa nao na upinzani, lakini katika ile michezo ya nje hatuna upinzani tena. Tunawaambia tu Simba na wao hongera, wameshinda mechi yao, ila wamechukua milioni 5, sisi tumechukua milioni 10.
Lakini Masai wanasema kwamba nyewe mnacheza mashindano ya waliofeli.
Ambana mashindano ambao waliofeli, kwani si timu zimefeli kabisa?
Wanasema mmetoka klabu bingwa na mkashuka huko.
Ile ilikuwa ni michezo tu ambayo alikosea kidogo, lakini kocha na benchi la ufundi wakatengeneza timu nzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaambia Simba ndo anaongea, sisi tunawataka tuwapige tu 100 bila, ndo atajua Yanga ni nani.
Kwa namna unavyoiona Yanga msimu huu, nadhani mnaweza mkafikia hatua gani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwenye kombe la shirikisho sisi ni kwamba tumejipanga kuchukua kombe. Tunashukuru kwanza wachezaji, tunasikiliza kwanza, tunashukuru wachezaji, tunawashukuru washabiki wote ambao wamekuja na tunaomba ambao aje tena. Tunashukuru benchi la ufundi pamoja na viongozi wote. Alafu tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwambieni Mama Samia Suluhu Hassan anijai mimi 500, mtampa 500 yake aje achukue Arusha.
Bana Mayele anafunga mara mbili mfululizo kule na hapa. Nadhani Mayele anaweza akachukua tena kiatu huko kwenye kombe la shirikisho.
Ile ni kawaida yake. Alafu ule ni mchezaji mzuri ambaye anajua kujiposition, kiatu ni ya kwake. Hata akiweka buti nini kiatu, hata akiweka buti na sosi.